Ya karibu tena katika chaneli yetu ya Tabibu Ramadhani. Tabibu Ramadhani anataka kuzidi kuelezea kuhusu mambo ya pete, kwa sababu kuna mtu kaniuliza swali kuhusu mambo ya pete kwamba mbona na wale wengine ambao wanavaa tu pete ambazo hazijafanyiwa kisomo, je, inakuwaje? Na wale ambao wanavaa pete ambazo hazijafanyiwa kisomo, ina maana kuna wengine wanaweza kavaa na mambo yao kidogo yakaenda vizuri, ama kuna wengine wanaweza kuvaa na mambo yao yakafunga kwa sababu pete ile haijakabidhishwa, ina maana haijafanyiwa kisomo. Inatakiwa pete hizo uzifanyie kisomo kwa sababu zile pete zina madini, na kujapokuwa chachia pete hizi ambazo watu wengine wanaweka vyupa ama changarawe za madini, lakini tunazungumzia pete za madini. Pete za madini unatakiwa ufanyie kisomo. Unapofanyia kisomo, jinsi ulivyonuia ndivyo itavyokwenda. Kama umenuia iwe ni kinga au iwe ni mvuto katika biashara, basi ndivyo itavyokwenda hivyo hivyo. Lakini pale unapofanyia kisomo, yule anayefanyia kisomo pete ile lazima atakwambia uvae kidole gani, kwa sababu kuna kidole ambazo ukivaa pete riziki zako zinafunga. Sio kuvaavaa tu mapete kwenye vidole vyenu. Kila unapovaa pete unakuta riziki zinafunga, kwa sababu umevaa kwenye kidole ambacho si husika zaidi, si kidole cha pete. Lakini unatakiwa kuvaa pete katika kidole cha pete, lakini ni pete iwe imefanyiwa kisomo. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yoyote atahitaji pete basi akutane na mimi Sharifu Ramadhani. Lakini si mambo ya pete tu ama kutengeneza saa kwa njia za dua tu, hapana. Vile vile ni tabibu ama tabibu Sharifu ambaye anatibia maradhi mengi sana kwa kutumia kisomo na kwa kutumia maji au kumwekea mtu mkono na kunuia manuizo ya kumtibu yule mtu, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mtu hata akiwa mbali anaweza kupiga simu, simu ikawa hewani na akaandaa maji yake, iwe ni kwenye kikombe ama ni maji ya kukoga, basi nitamfanyia kisomo na maji yale atakwenda kukoga, nuksi mikosi itamuondokea, ama kama na maradhi basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapata uafadhali. Bye bye.